Tulikuwa wote tupo kwenye PS2 kwa maana ya nyumbani, mimi na brother yangu anaitwa Ibrahim. Lakini sasa by the time ndo tumekolea tunashindana kwenye PS2, ikaingia series moja inaitwa Prison Break ya jamaa mmoja anaitwa Michael Scofield na jamaa anaitwa T-Bag. Ile series kuna mtu anaitwa Delight ndo alituletea nyumbani, mshikaji wake bro wangu. Kwa hiyo ilivyoingia mapenzi ya bro wangu pamoja na yule mshikaji wake kwenye PS yakakata, yakahamia kwenye ile series sasa ya Prison Break. Kwa hiyo ule muda ambao mimi nataka tucheze PS, wao ndo Michael Scofield hapo, sijui ndo imefikia, sijui wako jela, sijui wamewekwa hivi. Mimi nataka PS, wao wameingia sasa, wao wako wengi. Imeisha Prison Break ndo na sasa hii ndo time sasa tunarudi tena kukipiga kwenye game. Ikaingia series nyingine inaitwa 24 nadhani. Jack Bauer. Wale jamaa sasa wakawa addicted kwenye series. Kwa hiyo ikitoka 24 sijui ikaja sijui nini nini. Kwa hiyo mimi nikawa mwisho wa siku nimeishia pale. Sikupata tena mtu mwingine wa kutwanga naye pale home. Ikabidi sasa nichukue PS niende mtaa mwingine nimtafute mtu mshikaji mmoja aitwa Rahim tucheze, nikishamaliza nikusanye pad zangu nichukue ile nirudi huku tena. Nikaona usumbufu, nikaja nikaachana nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda na mimi nikajikuta nimeingia kwenye maseries. Kwa hiyo teknolojia hii nikaja nikaachana nayo. Imekuja ikaja tatu, ikaja FIFA Pro, sijui imekuja nini, imeendelea huko mbele, mimi nimebaki tu pale nasubiria nikishakaa sawa nitajump, kwa sababu kuna mwanangu mmoja anaitwa Amri Kiemba. Juzi nilikuwa napiga naye story, ananiambia no, inabidi urudi tena hapa Kwenye PS.
Kwenye PS.
Kwa hiyo nitarudi tena hapa.
Kwa kila mtu anakuwa huwa na role model. Ukiachana na wazazi, ni nani hasa ulimuona? Manake vijana wengi au watoto wengi wanajifunza mara nyingi kwenye kuona, sio kusikia. Ni nani ulimuona anafanya step kama zile, wewe ukasema hii ndio njia sahihi ya kufanya?
Yeah, sure. Sawa, sasa hii mi story yangu ilivyo, ina story yangu mimi da bwana iko complicated kidogo na sikutaka kuizungumza, lakini itabidi niizungumze.
Kidogo.
Mimi nilipomaliza darasa la saba, si ndio? Sikufanikiwa kufaulu kwenda form 1.
Okay.
Kwa hiyo wakati ule ilikuwa shule zipo chache, alafu ukifaulu brother wewe kwa sababu ilikuwa Azania,
Uko sawa, uko sawa.
Miaka yetu hiyo.
Forodhani, Minaki, Ilboru, Tambaza.
Alafu mimi nipo kwenye shule hizo tano zilizotajwa. Kwa hiyo nilikuwa Azania.
Haiwezekani. Kama ukununua matokeo ulionyesha mtihani.
Nakwambia
Hamna
Huna haki wa kufaulu.
mimi Azaboi, Azaboi, Azaboi.
Mimi nakwambia huna haki
Nene.
Bageni uko vizuri, unaona
Twende
Ehe.
bwana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ule mwaka wa kwanza ambapo nimemaliza darasa la saba, familia ilikuwa vizuri kidogo. Kwa hiyo kilichotokea, mimi nilikuwa nataka kwenda shule za kulipia, so ikabidi mimi niwe na ingia mtaani, niingia mtaani. Nikawa nafanya kazi za mtaani, napata fedha na imake kwa ajili ya kulipa ada mwakani. Kumbuka huo mwaka mmoja ambao nimemaliza darasa la saba ndo nautumia mtaani. Nimeanza kuendesha gari mapema sana, gari za Goba, si unapafahamu? Goba kule ukipita ukimuulizia tu James, ukimuulizia James Tupatupa wananifahamu kabla ya kuingia huku kwenye mambo haya, na ni kwa sababu nilikuwa nauza maji na kenta moja. Kwa asubuhi nachukua, niko na mshikaji mmoja anaitwa Warioba. Yule Warioba yuko dereva ambao ndio yule nilienda kuweka vitu kwake.
Ambao ndio yule unaenda kuweka vitu
Ndio maana nilikuwa sasa yule jamaa ananiambia, dogo, sikiliza, mimi najua unatafuta hela, kaa kushoto. Na kaa kushoto, tunaenda tunakinga maji, tuna supply Goba. Kazi yangu mimi tukifika kwenye yale maeneo ambayo tunatakiwa kuya supply, mimi nakunjua ule mpira, naenda na uweka kwenye tank, narudi huku nawasha pump, narudi tena kule kwenye tank lile. Na cheki na sikili, ngoma ikijaa namwambia kule wewe zima, anazima. Yes, jioni nachukua 3,000 yangu, 4,000 naweka mfukoni.
unahamisha mpira.
Ikafika kwa siku nzima hapo unapata msosi, unaona bwana?
Kwa siku nzima na 4,000 unakuja.
Unapata msosi na 4,000, 5,000, 4,000, 5,000.
Ikafika time yule jamaa akasafiri anaenda kwao Mara. Sasa wakati anaenda kwao Mara akawa anatafuta mtu wa kumwachia gari. Akakosa mtu wa kumwachia gari. Akaniambia, dogo sikiliza. We gari si unajua, si unaendesha unasogeza, nakupa gari, nakuachia. Hiyo gari naikumbuka ilikuwa ni Kenta BWZ ndo namba yake. BAWZ. Bwana, kuachia hii gari, kazi yako ni kwenda sehemu panaitwa Afrikana Mbezi. Utajaza maji, ukishajaza utaenda Goba. Usipige misele, usilete kitu chochote. Hii ni gari ya kazi.
Maelekezo.
Baada ya wiki 2 nitakuwa nitarudi, tutaendelea. Nikachukua chombo hiyo, nikawa naenda, nimeenda trip ya kwanza, nimechukua dumu zangu za maji, nimepeleka Goba vizuri. Njia mbaya wakati huo, hakuna.
Hauna lami.
Nikapeleka asubuhi, mchana fresh siku ya kwanza. Siku ya pili kuna mlima fulani unauita kwa Kayuni.
Napajua.
Yes. Wakati napandisha kwenye ule mlima, gari ile ina maji. Nikawa nataka kufanya michezo kidogo. Kwenye gari kuna kitu kinaitwa change down. Hizi gari za zamani zamani. Yaani unaweza ukatoka na speed huko, alafu ukafika sehemu ukapiga ukazimua kidogo, alafu ukapiga kama uko namba 3 ukapiga namba 2. Kitu inakuwa inainuka, ukiona nini unapiga tena namba 1 unamaliza. Sasa nilikuwa nataka nifanye hivyo kwa sababu nilikuwa namuona Warioba anafanya hivyo.
Fanya sawa sawa.
Kwa hiyo nimetoka na gari na maji na kila dumu lina lita 2000. Kwa hiyo nimetoka nao, nilivyofika kwenye ule mlima. Sasa yule jamaa kumbe alikuwa anafanya ile michezo, anaanzia ana mwanzo wa mlima. Mimi nimetoka na gari na namba 3 ina mzigo mkubwa, afu katikati ya mlima nikakanyaga clutch, nikabadili gia kutoka namba 3 kuweka namba 2. Kwa hiyo nilivyotoka namba 3 kuweka namba 2, ile gari ilikuwa nguvu imeshapoteza kwa sababu tayari mzigo ushakuwa mzigo. Kwa hiyo nikasikia tu chip, gari imezima. Baada ya kuzima, chombo ina maji, ikawa inarudi nyuma mdogo mdogo, inarudi nyuma mdogo mdogo. Nikasema hapa nafanyaje? Niwashe nifanye nini? Kulikuwa kuna kama kuna gema kushoto, kwa hiyo nikakata kushoto, ngoma ikaenda ikatumbukia kwenye mtaro, ikabinuka. Kwa maana ya kichwa sasa ile cabin ikainuka juu, kwa sababu kuna mzigo.
Sababu kuna mzigo zaidi.
Maji yale yakamwagika, kelele nini, watu wakaja, gari ikakaa vizuri. Jamaa mmoja anaitwa Mangi akampigia simu Warioba, akamwambia unafanya kitu kibaya sana. Kwa nini? Anambia umemwachia mtoto gari, kadondosha gari, umehatarisha maisha yake, umehatarisha maisha ya watu wengine, sijui nini. Jamaa akapaka sana. Warioba akamwambia nisaidie kitu kimoja, nisaidie kuchukua hiyo gari ipeleke sehemu ambako mimi naipaki. Namwambia sasa yule jamaa. Jamaa akachukua gari ikapelekwa ambako ili gari iliwaka fresh, imepelekwa ambapo inapaki.
Iliwaka lakini
Baada ya kupelekwa pale, mimi nikasema leo nimeshaharibu. Sasa narudi vipi kule? Kwa kimya. Kesho yake jamaa akapiga simu kwa mshikaji maskani. Bwana Tupatupa yupo mtaani, mimi walikuwa wanaita T-Pain. Mimi ukifika mtaani kwangu ukiniulizia T-Pain utanipata kwa urahisi zaidi kuliko Turupa.
Kuliko Turupa.
T-Pain yupo, yeye yupo. Naomba niongee naye. Kaongea, akaniambia sikiliza. Kitu gani kimeharibika kwenye gari? Nikamwambia hakuna kilichoharibika. Madumu, nikamwambia madumu mawili yamepasuka. Akaniambia nenda Afrikana pale. Kuna jamaa atakupa madumu mengine. Weka maji, peleka maji Goba.
piga kazi.
Kuna mzee anaitwa Mzee Ndambi, peleka maji Goba. Nikamwambia brother, akaniambia peleka, nenda chukua nini, peleka maji Goba. Nikamwambia poa. Nikawasha chombo, nikaenda mpaka Afrikana. Nikafika pale, dogo wewe ndio umedondosha gari. Dogo mdogo niko sasa, wakati huu niko hivyo, wakati huu kwa jamaa wakanioshea madumu mengine, wakaniwekea maji, wakanipa. Nikawa napiga sasa, nilivyopiga nilivyorudi jamaa akasema dogo sasa umeiva. Kwa pale nikakusanya, nikajimeki, nikapata hela fulani nzuri kidogo kusema kweli. Mwaka unaofuata nikasema hii hela ndo naenda nayo shule Mbezi Beach High School.
Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Wale ambao nilimaliza nao la saba wanaingia form 2, mimi ndo naingia form 1. Nikafika kwa mzee mwenye shule anaitwa Mzee Mboe. Mzee Mboe nikamwambia bwana, mimi nimekuja nataka kusoma lakini mimi nina hela nusu. Nataka unisaidie. Sema wewe si mtoto wa mtaani hapa? Mtoto wa mzee Tupatupa. Nikamwambia sasa hakuna shida.
Sasa mimi nitakusaidia kitu kimoja, utachagua usome miaka yote kwa ada nusu. Yaani badala ada ilikuwa 280,000 by the time, ulipe ada nusu miaka yote minne, au mwaka wa kwanza usilipe hata 100, lakini miaka inayofuata form 2, form 3, form 4 unilipe ada yangu kamili. Chagua. Kaambia bwana, mimi naomba mwaka wa kwanza nisome bure, alafu miaka inayofuata, nikamwambia miaka inayofuata nitalipa full. Akaniambia nenda kuna kiofisi pale cha academy, nenda wakupe uniform wakusajili uanze shule. Nikaenda nikawaelekeza, bwana mzee ndo kasema hivi kweli, yeye fresh. Nikachukua uniforms nikaanza shule. Piga shule form 1 ndo napiga free. Form 2 natakiwa kuanza kulipa. Wakati natakiwa kuanza kulipa form 2,
Ngoja kwanza. Kipindi unaenda shule ulikuwa tayari una ada nusu.
Yes.
Alafu akwambia usome bure.
Yes.
Ile ada nusu ulifanya nini kipindi unayo?
Ada nusu kaka nimeitafuna.
Yaani baada ya kuambiwa tu kwamba bwana opt na ukakubaliwa.
Yaani alivyoniambia hivyo.
Ikaisha.
Kwanza nikaanzia pale pale nikachagua form 6 kama tatu hivi.
Ukapoa.
Nikapoa. Unaona bwana. Nikachukua mpunga ule, nikauingiza kwenye mipango mingine fresh. Kanunua kisimu fulani hivi ki Samsung kinaitwa SGH cha infrared.
Bye.
Nikatulia nacho. Sasa by the time naingia form 2 najua bro wangu ilibidi toka form 1 brother ndo anilipie ada, lakini alikuwa na mambo tight yanambana.
Kibao.
Aka form 2 nika bwana, ikifika form 2 bwana inabidi ada naanza kulipa full, unilipia ada full. Brother wangu alikuwa anafanya kazi Clouds by the time, alikuwa dereva. Anambia basi haina noma, kama ni hivyo ikifika form 2 mimi najikusanya kuanzia hapa, ikifika form 2 na clear mimi poa. Ilivyofika form 2 wiki ya kwanza tumefungua shule, nimeenda shule. Wiki ya pili mwalimu ameanza kuingia darasani kufuata ada. Mimi sasa ndo natakiwa nirudi kule kwenda kuchukua ada, na sio tumerudishwa nyumbani. Narudi nyumbani namkuta maza analia. Mama vipi? Mama yangu mkubwa sasa, mama yangu mzazi sasa. Mama vipi? Bwana, nimeletewa taarifa hapa kwamba kakako amepata ajali. Amepata ajali wapi? Nani Mbuyuni Posta nani kama unaenda Posta na Namanga pale Posta Bay.
Sio hospitali kwa hapo.
Yes. Pata ajali Ajali imekuwaje? Wameniambia ameumia kidogo, lakini kwa moyo wangu unavyoniambia kama ameumia sana hivi. Kavua nguo za shule, zoezi likabadilika, twendeni hospitali.
Hapo una maseke ya ada.
Hapo na maseke ya ada, na ndio ilikuwa yani tumesharudishwa, nataka nifanye mpango sasa Jumamosi niende.
Cheki bro.
Tumeenda tumekuta jamaa bwana ameumia sana. Jamaa gari yake iliroll kama mara mbili, alafu alivunjika hii uti wa mgongo. Sababu by the time gari kwa namna ambavyo nilielezwa, ile gari ilikuwa ilivyodondoka ilikuwa imembana. Kwa hiyo sasa kumtoa ilibidi breakdown ivute ile gari ili apatikane space. Kwa hiyo wakati ile breakdown imefungwa cheni inaivuta ile gari ili kumpa space, ile chain ikakatika. Kwa hiyo ile gari ikajibamiza chini. Kwa hiyo hapo ndo ikamharibu jamaa uti wa mgongo. Mshikaji akapelekwa Aga Khan, akapelekwa Aga Khan pale, kakaa kama wiki kadhaa, akatolewa Aga Khan akapelekwa Muhimbili. Muhimbili ikabidi sasa zoezi limebadilika pale. Kawa sasa kwenda kumuona hospitali. Ada kule jamaa wanakomaa kinoma, bwana dogo ada. Kwa hiyo huku mimi jamani, sasa mimi mtu ambaye nilikuwa nataka nilipie form 2 amepata ajali hapo bwana, sisi hatuelewi kwa sababu hii tulikubaliana. Hospitali ukienda ukimcheki bro akikuangalia hivi analia. Sasa bro vipi? Yani ni kama anakwambia bro, wewe pambana kwa namna nyingine, mimi hii kitu imeshakuwa ngumu. Nikaenda naingia nakaribia mwaka unakaribia kupinduka, nikawa shule sasa siendi kwa sababu shule wanataka ada. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikarudi kwa mshikaji mtaani wa gari yule. Bwana mimi napiga tena day work, natafuta tena ada.
Napiga deiwaka, napiga deiwaka, najikusanya, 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 lakini hela naipata kwa tabu sana. Mwaka unakaribia kupinduka, bro akafariki.
Pole sana.
Hapo ndo ndoto ikazima kabisa kwamba sasa jamaa kashafariki bwana, inakuwaje? Kwa ile form 2 mimi nilisoma muda ambao niliingia darasani ni kama miezi 5 tu, lakini miezi mingine ukiingia tu darasani kashakuja mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Sijali. Kama unajijua hujalipa ada, toka mbele.
Kama jina lake.
Yaani mwalimu anaitwa Sijali na ajali watu wengine.
Kama una, siku ya mwisho ambayo ilinifanya nitoke moja kwa moja, wakati anaingia tu nikainama kwenye dawati chini. Kwa hiyo yule jamaa aliniona kwamba kuna T-Pain ameinama pale. Kwa hiyo alipita, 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 afu alipofika kwangu alipiga fimbo za mgongo. Alipiga fimbo za mgongo. Nikainuka. Nilivyoinuka kaambia, wewe watu wazazi wao wamewaleta hapa kwa ada. Wewe unakuja unasoma free free inakuwaje? Hizi unafikiri sisi walimu watu tunalipaje? Nikatoka nikarudi mtaani. Nilivyorudi mtaani nipambana, nilienda kwenye kampuni moja hivi ya umeme kwa sababu ilibidi nimwambie mwalimu, bwana basi niandikie karatasi ili nipitishe mtaani kwa ajili ya mchango. Akaniandikia karatasi imeandikwa to whom it may concern. Nikaichukua ile karatasi nikazunguka nayo kwa washikaji zangu ambao nawaaminia, nikaenda kwa kampuni moja inaitwa Radi, inahusika na masuala ya umeme. Ilikuwa sehemu moja wanapaita Mtongani, kama unaenda Tegeta hivi, kabla hujafika Mtongani kwa kulia. Bana, mimi nina shida, nataka kusoma, ada imenikatia, tunafanyaje? Jamaa akasema basi cha kukusaidia, hatukusaidii kama uongozi, ila tunakusaidia kwa kuchanga sisi. Kwa hiyo dada mmoja ndo akapewa jukumu, bwana wewe utachangisha, njoo siku fulani dogo. Wale jamaa bwana, nawashukuru sana bwana. Wakajichanga, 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 wakanipa kama 40,000. 40,000 na mimi mwenyewe nishapiga mambo yangu huku, nikawa kama na shilingi 30, kama na 70,000. Nikazunguka zunguka, nikazunguka zunguka, nikapata tena kama 20,000, 90,000. Nikarudi tena kwa mzee Mbowe. Mzee Mbowe, mimi bwana nilikwambia nisome bure mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nilipe full mpaka form 4, lakini ngoma imeshakuwa ngumu. Akasema kwa nini? Nikamwambia hapa bro ambaye alikuwa natarajia mwaka wa pili kuendelea nilipie, amepata ajali, amefariki, afu mimi mwenyewe ngoma ngumu. Mzee akaniambia bwana, hiyo sasa iko nje ya uwezo wangu. Cha kufanya nikamwambia mimi hapa nilipo na 90,000. Akaniambia wewe nenda kwa mtu ambaye kwa wahasibu, wape hiyo 90,000, alafu waambie unawatafutia ada nyingine. Kwa hiyo mimi nikaenda nikatoa ile 90,000, wakanipa kirisiti fulani cha 90,000, alafu akaniambia tafuta ada nyingine ndani ya mwaka huu huu. Babu, hapo nishaka mtaani muda mrefu, alafu form 2 kuna mtihani wa form 2 NECTA wa kuvuka kuingia form 3.
Wa kuvuka
Nikapambana, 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 nikaja nikapiga mtihani NECTA form 2. Tena uzuri matokeo yale ya form 2 ninayo hapa, ukitaka nitakuonesha. Na juzi wife alikuwa anapekua pekua madude akakuta maripoti. Kwa hiyo akakuta matokeo yangu ya form 2 akayapiga picha akanitumia. Nitakuonesha hapa kwenye simu. Nikapiga wastani wa B kwa kusoma miezi minne mitano.
kwa kusoma miezi 3.
Minne mitano.
Nikapiga wastani. Mzee Mbowe akasema huyu mtoto amevuka. Amepata wastani. I say anaweza kuwa na kitu, lakini hakunigarantii kwamba form 3 nitasoma bure. Form 3 imeingia ndo wakasema huyu anaelekea kumaliza form 4, hapa ndo tight marking. Yani kama kwenye football wanasema ni gegen pressing au high pressing, yani wanakabia juu. Ile mwanangu ukiingia tu darasani ile, yani ile mmeingia tu darasani anakuja mwalimu Sijali. Kama unajijua haujalipa ada, mbele unatoka mbele, fimbo nyingi. Kwa mwisho wa siku form 2 ndo form 3 ndo ilikuwa ngumu kabisa. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Musa, ana sister yake mmoja anaitwa Hawa. Hawa ana mgahawa huko Tankibovu. Wakati huo ndo kituo cha Mbezi.
Huyu ni mfoma, huyu noma eh.
Wakati huo ndo kituo cha Mbezi Goba, magari ya Goba. Kulikuwa hakuna barabara ya lami kumbuka. Kwa hiyo magari yanapaki pale. Kwa hiyo Hawa akaniambia sasa sikiliza, una shule hauna. Mimi nina kimgahawa hapa.
Njoo uhudumie hapa upate walau hela ndogo ndogo. Bako mimi nikawa nafika pale nahudumia pale, wakishapika nini, bwana mtu unataka nini brother? Nataka chips bwana, mimi nachukua oda, mpe chips, mpe nini, nahudumia. Sasa ile njia ilikuwa ni njia ya wanafunzi Mbezi Beach, ndio anapita pale Tanki Bovu, wanangu kina Masekepa kina Kibona, wanafika pale wananikuta watoto wa kike kibao. Wanafika pale wananikuta mimi ndio nipo pale na sahani yangu ya ubwabwa, nampelekea mtu sahani ya ubwabwa fresh. Bwana vipi T-Pain? Naambia bwana fresh ndo kama mnavyoona. Nime struggle na struggle hapo naitafuta ada form 3. Nimepambana, nimepambana, nimepambana bwana, ngoma ikawa ngumu. Siku moja niko maskani. Kama nishakubali kwamba bwana hii ngoma ishakuwa ngumu. Maza mmoja mlokole anaitwa Mama Diana. Akaniambia wewe, hivi wewe kaka yako alikuwa anafanya kazi Clouds? Kaambia eh. Sasa kwa nini usiende Clouds kuambia wakusaidie kulipa ada? Kama nikafunguka hivi kidogo. Nikamwambia sasa Clouds mimi nawapataje? Akaniambia nenda, kuna kanisa moja linaitwa sijui jina lake, lakini lipo njia panda Makonde. Hilo kanisa kuna mtu mmoja pale nasikia na akijitambulishaga anaitwa jina lake la mwisho Kusaga. Nenda kamcheki, anaweza akakusaidia. Mimi nikaenda kwa ile kanisa. Nimeingia kabisa kanisani. Kanisa lile wanasalimiana, shika neno tenda neno. Nikaingia, nilipofika kwenye ile kanisa nikamuulizia huyo mtu, nikamwambia huyo mtu siku hizi bwana asali hapa, amehamia sehemu nyingine. Lakini lile wazo sasa la kuwatafuta Kusaga
Kaa kichwani.
likakaa kichwani. Kwa hiyo kesho yake asubuhi nikaenda kwa mwanangu anaitwa huyo Musa, ambaye dada yake ndo alikuwa na mgahawa. Musa alikuwa na t-shirt moja imeandikwa TMK wanaume, imechorwa hapa shoka. Mwanangu, hebu naomba nigongee t-shirt TMK. Leo nataka niende sehemu kidogo heavy. Nikachukua t-shirt nyekundu, nilikuwa na jeans yangu kali katika zile hela zangu, nikawa na buti yangu moja, nikaenda zangu Posta Kitega Uchumi. Naenda zangu kumuona Kusaga sasa anisaidie kunilipia ada. Nimefika tu pale Kitega Uchumi nikakutana na mlinzi mmoja anaitwa askari mmoja anaitwa Nasoro. Dogo vipi? Nikamwambia bwana, mimi nataka kwenda Clouds, nataka nionane nao wanisaidie ada. Akaniambia wewe nani? Nikamwambia bwana, mimi naitwa James, ni mdogo wake mtu fulani. Akaniambia bwana, sikiliza. Huku juu kuna vitu vya msingi sana vinaendelea. Hauwezi kuingia leo. Unataka kumuona leo huwezi kumuona. Sasa brother, si niende wanijibu juu, nisikilize mimi. Nimeaminiwa na Clouds, niko hapa. Kwa hiyo wewe ukitaka kuleta ubishi mwisho wa siku nataka kupambana na mimi. Nikasema nimejichanga kutafuta nauli. Nimededicate, kimegongea mwanangu t-shirt.
Umegongea nguo.
Nimefika jamaa ananiambia nasi nani tena? Nisiingie tena. Pale Kitega Uchumi nikatulia sehemu nikawa nalia. Akaja mtu mmoja bonge. Akaniambia dogo vipi? Mbona unalia? Nikamwambia bwana mimi nataka kwenda Clouds lakini nimezuiwa. Umezuiwa na nani? Na mshikaji yule pale anaitwa Nasoro, jamaa akamfuata. Wewe mpumbavu nini? Unamzuiaje dogo anataka kwenda juu? Alafu anachotaka kwenda kukiomba cha maana kinaweza kumsaidia yeye kesho kikakusaidia wewe mwenyewe. Acha mambo ya kishamba wewe. Wewe umekaa hapo leo kwenye dawati, kesho hautokuwepo. Akamnyea sana paka sana choo. Sasa dogo sikiliza. Sogea pale kwenye lift.
Huyo mtu bigi unamkumbuka jina lake?
Huyo mtu bigi ndo Mkubwa Fela. Saidi Fella. T-shirt ya TMK. Wewe rafiki yangu no, wewe vipi wewe umevaa t-shirt hilo TMK wanaume hapo unakaa unatia huruma. Nikamwambia bro ni kwa sina cha twende juu. Nikaenda juu. Nimefanikiwa nimeingia Kitega Uchumi, kuingia Kitega Uchumi sasa ndo nimekaa pale mapokezi. Akaja sister mmoja hivi anaitwa Godlive.
Namjua.
Bwana, vipi mdogo wangu? Nikamwambia bwana mimi nina shida. Shida iliyonileta hapa mimi nataka kulipiwa ada. Mimi ni mdogo wake marehemu Bob Ray. Ah! Dada akaanza kulia bwana. Wewe mdogo wake marehemu Bob Ray? Kweli mnafanana. Kwa unataka ada? Nikamwambia mimi nataka ada tu. Akanichukua akanipeleka kwenye ofisi ya mshikaji mmoja anaitwa Mustafa Ajmi. Mustafa Ajmi ni shemeji yake na Joseph Kusaga. Yaani mke wake Joseph Kusaga mdogo wake anaitwa Mustafa.
Mustafa huyu huyu ambaye sasa hivi anafanya kazi na
Sio huyo. Huyo ni shemeji yake Kusaga kabisa. Sasa hivi yuko Marekani. Muda mrefu zaidi ya miaka 15 yuko Marekani. Yule jamaa ndo alikuwa ana hizi mambo sijui Fiesta, sijui alikuwa yuko prime time promotion.
Okay.
Kwa hiyo sijui Fiesta, sijui amekuja msanii gani, sijui ana contact na nini, alikuwa anafanya hizo kitu. Kwa hiyo nilivyopelekwa, alivyoniona tu akamwambia yule dada, huyu dogo mbona kama kafanana na Bob Ray? Akasema mdogo wake, anasemaje? Ana shida ya ada. Si. Dogo, ada unadaiwa shilingi ngapi? Mbea ada bwana, mimi nadaiwa shilingi fulani. Haina noma. Inabidi akawasiliana na Kusaga. Bwana, kuna dogo hapa anaitwa mdogo wake Bob Ray, ana shida ya ada. Ana shida ya ada? Kweli shilingi ngapi? Shilingi fulani. Mlipie. Right? Yani mlipie chap. Mwanangu mimi ndo napewa mzigo, bwana nenda kalipe ada. Nikaenda nikalipa ada Mbezi Beach. Narudi Mbezi Beach siku ambayo narudi wanangu, yani da bwana wewe umerudi. Nimerudi kipindi ambacho ni mwezi wa 9.
Kuna mitihani ya zone ile.
Kuna mitihani ya zone.
Unaijua ile? Mimi naikumbuka.
Umeotea, wewe umeotea.
Kuna mitihani iliyokuwa naichukia kwa sababu gani?
Niambie nini?
Ni form 2. Kama tupa nilifaulu form 2 ambapo hata familia ilikuwa inajua kwamba ukikwama hapa Tanzania, ukikwama hapa basi. Taiti ya kwanza mshua akatuma nauli kwamba njoo Moshi. Kwa hiyo ukikwamia hapa form 2 ndio unabaki huku huku kulima.
Unalima.
Alafu akapata matokeo
Fresh.
Kuna mawili.
Sasa mimi form 3 sikujua kama kuna mitihani ya zoni.
Kuna mawili. Aidha uliingia sana kwa mtu mwenye akili darasani, au hiyo mitihani ilikuwa mirahisi sana. Ni kama unabisha. Darasani kwenu walifeli watu wangapi?
Tanzania tulikuwa tupati namba mbovu.
Hamna alofeli eh?
Wengi tulikuwa vichwa.
Jibu langu ni rahisi.
Vipaji maalum.
Hamna alofeli. Wewe ni kichwa.
Tuliza
Amna, by the way Baghdad mnamuhimu.
kwa mitihani ya form 3 mimi naikumbuka hiyo zone ambayo ilikuwa inanikataga sana.
Babu, Mbezi Beach pale kulikuwa na wastani. Yaani usipofika 41 auendi form 4. Hiyo mwaka 2007. Mimi nimefika pale sijasoma huku. Yaani form 3 ndio sikusoma kabisa. Yaani form 3 ndio muda mwingi mimi niko zangu Tanki Bovu kwa hawa sister hawa, nikitoka kwa sister hawa jioni nimedandia kwenye kenta, napeleka zangu maji Goba labda.
Mugabe.
Nikitoka zangu kwenye kenta nimerudi maskani. Jamaa wanarudi pale, bwana bwana, leo topic tulopiga bwana. Sasa ile neocolonialism, unajua neocolonialism ukitaka kuijua lazima uone vitu vitatu. Ukiona kuna destruction, kuna preservation, kuna creation. Kwenye destruction wazungu walipokuja kuna vitu walividestruct, kwa mfano silaha kalikali. Kwenye preservation kuna vitu walivitunza, kwa mfano majembe ambayo yalikuwa hayawezi kuwaletea noma.
HKL hiyo.
Kwenye creation walitengeneza roads, njia ambazo ni feeder roads zile za kutoa vikosi vyao vya majeshi kuwatoa huku kupeleka sehemu. Mimi nasikiliza vile vitu vinaniuma kinoma, yani watu wana washapigiwa pindi darasani, mimi niko mtaani. Haina noma. Nikapata wastani 40 kamili. Mwalimu Sijali akaniita. Yule alikuwa ananirudisha akaniambia umepata wastani wa 40 lakini unatakiwa kupata wastani wa 41.
Wada.
Nikamwambia sasa mkubwa, situation yangu unaijua. Darasani muda niliokaa unaujua, nimepata wastani 40. Hii 40 mimi naomba niende zangu form 4 nimalize shule nifanye mambo mengine, yeye niende hivi.
Niende wape usumbufu.
Wewe huoni nimepambana sana mkubwa? Anambia auendi. Hapa options ziko mbili tu. Moja, kurudia form 3. Mbili, kuhama kwenda shule nyingine ambazo hazina wastani. Nikarudi kwa mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Devi wa biology.
Hapo tayari una mwaka mmoja wenzako wamekupita uliomaliza nao darasa la 7.
Yes. Nikarudi kwa mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Devi wa biology. Mwalimu Devi ananielewa sana. Nikamwambia teacher, hebu cheki namna ambavyo nimepambana. Nimefanikiwa, nimepata ada na nimekaa muda ambao nimekaa darasani umeuona. Yaani vitu vingi mimi na washikaji wakishasoma darasani ndio mimi nakuja kuwauliza mmesoma nini maskani. Kweli bwana, mimi hapa sina mamlaka. Huyu aliyesema ndo mkuu sijui nini nini, kwa tunafanyaje? Nikamtema Devi, nikaenda kwa mwalimu mmoja madam anaitwa Mshana. Madam Mshana ndo mara yangu ya kwanza namuona mwalimu analia. Sema da, tupa James, sina cha kukusaidia, lakini mimi nachokushauri hama.
Nenda shule nyingine. Nikasema poa. Nikaenda shule kuchukua fomu Makongo ili nihamie form 4. Makongo nikapata fomu. Nikaambiwa kabisa kwamba bwana wewe unaweza kuingia form 4. Lakini kuna moyo mmoja unaniambia hapana. Tabii umalize tu shule Mbezi Beach. Nikarudi Mbezi Beach. Nikamwambia bwana sikiliza, mimi nimekubali narudia form 3. Kweli nikamwambia narudia form 3. Nikarudi Clouds. Kumbuka Clouds wanategemea kunilipia ada ya form 4.
Oh, yeah.
Nikamwambia naomba mnilipie tena ada ya form 3. Kusaga akasema haina noma, as long ni wewe mwenyewe ndo unataka, lipa ada. Nikalipa ada ya form 3, naona bwana, nikapiga zangu form 3 pale, fresh, nikaingia form 4. Alafu by the time omnako so kwamba fresh, mambo mengine inabidi yaende.
Fresh, yeah.
Nikapiga matokeo mazuri form 4. Nilivyopiga matokeo mazuri nikaenda sasa. Kuna mshikaji wangu anaitwa Mkombozi. Mwanangu Mkombozi ndio tulikuwa tukishatoka shule tukirudi ghetto tunafungulia XXL. XXL pale unamsikia Mchomvu anaunguruma, unamsikia Dozen, unamsikia Feti. Alafu kuna interview mtu mmoja anaitwa Saigon kaja kuachia dude lake sijui nini. Mwanangu akawa anapenda sana bwana kutangaza. Lakini mimi nikamwambia mshikaji wangu, bwana mimi ninachokipenda kusema ukweli sio kutangaza. Wewe unapenda nini? Nikamwambia bwana mimi napenda safari. Mimi nataka nisafiri. Unataka kusafiri kwenda wapi? Nikamwambia mimi nataka niende zangu kiwanja. Yaani either Australia, Marekani, Belgium, Canada, lakini mimi nataka niende zangu. Sasa unaendaje? Nikamwambia namna ya kwenda hapa ni kufanya kazi kwenye meli. 2009 hiyo. Hapo tunasubiria matokeo. Bahati nzuri matokeo yametoka, mimi nimefaulu, mwanangu kafeli. Namna ya kupata hela ya kusafiri inabidi twenzetu tukachukue fomu za kusoma chuo cha ubaharia kinaitwa DMI, kiko posta pale. Tukishachukua ule mzigo tuligawanyika. Mimi nataka kweli kukaa darasani, niingie kwenye meli, nisafiri. Mshikaji yeye kwa sababu kashafeli huko anataka akipewa ile ada ya kwenda DMI kiatu. Bana jamaa tukafanikiwa, yeye akapewa ada akaiweka mfukoni, mimi ndo naenda Clouds. Nilipopeleka ile karatasi ya chuo kile, ile fomu, mzee mmoja akaniambia, wa pale anaitwa mzee Kunyopa.
Namjua.
Akaniambia bwana, hii utoboi. Hii sisi hatulipi. Ambia sasa inakuwaje? Akaniambia tafuta kozi nyingine. Hii sisi hatulipi. Ubaharia.
Wadhifa wa mzee Kunyopa kabla hajaendelea, wewe mzee Clouds wanamwamini sana kwenye swala la kushika fedha. Pesa zote zinapofanyika, yeye kazi yake ni kushika fedha.
Kaka.
Na mimi nikikupa mchongo kwamba yule kamuibie, wallahi umuibie.
Utoboi.
Yaani uendi kwa sababu unamdharau kuanzia alivyo na kila kitu.
Sababu kuna time alikuwa anatembea na kapu lina mzigo brother, alafu kwa namna alivyo unapisha yani
Anaitwa Kunyopa.
Kunyopa kama anavyosema Baghdad. Kwa hiyo mimi mzee Kunyopa akaniambia tafuta kozi nyingine. Nilikuwa napenda sana ualimu. Nikataka kwenda kuchukua fomu, nikamwambia bwana mimi naenda kuchukua. Nimeenda nimejifikiria afu nikarudi nikamwambia bwana mimi nataka nikachukue fomu ualimu. Akaniambia wewe.
Hey.
Nenda, wewe matokeo yako haya, nenda UD pale. Unafanikiwa, unaanza pale certificate ya journalism. Ukimaliza pale unakuja hapa hapa.
Unashindaje kuona vitu kama hivi?
Vipi
Sisi hatukuwa wajinga tunavyowekeza kwako.
unakuja ukishamaliza hapa unapiga diploma, unapiga degree kiatu.
Wakati mwanao yule wa kwanza kashachukua mzigo.
Mwanangu kashachukua mzigo. Na alivyochukua mzigo siku ya kwanza, siku ya pili akanifuata akaniambia dogo nipeleke Kariakoo.
Kayeye au
Kaenda Kariakoo kwa jamaa mmoja anaitwa Makoba, anauza nguo.
Kipindi hicho. Kipindi hicho. Wake lazima umuite kwa Makoba.
Tulipofika kwa Makoba tukakutana
Makoba fashion namjua.
Ujamaa kwanza pale.
Sio kama unaniona nimetokea Arusha simjui Makoba.
Patifamu unanielewa?
Tulipofika kwa Makoba, kitu cha kwanza yule jamaa kupoint ilikuwa ni Timberland boot. Mimi kabisa akaniambia chagua hapo babu.
Na clear.
Na clear. Mimi nikachagua simple moja inaitwa Air Force One.
Nishamuona mshikaji wangu mmoja anaitwa Maze amevaa, unaona bwana, nikaichukua ile Air Force One, jamaa akalipa. Baada ya kulipa, kesho yake akaniambia nisindikize Mnazi Mmoja. Kwenda Mnazi Mmoja, kumbe jamaa akaenda kwenye gari za kwenda Mbeya, ndo safari inaanza asubuhi. Kwa jamaa akafika, akakata tiketi ya kwenda Mbeya, akaenda zake Mbeya. Kufika Mbeya, Tunduma, Tunduma kavuka Zambia, anaelekea zake South Africa. Mimi sasa mzee wako nishachukua form UD, nimeipeleka pale fresh, nimeanza, nimepiga, nilivyomaliza tena yale matokeo pia nayo nadhani ninayo haya hapa, ngoja kama nayo nikuoneshe ya certificate. Nilifaulu vizuri sana. Nilivyomaliza nikaenda field Clouds. Nilivyofika field Clouds nikapangiwa kwenda kuripoti story ya michezo uwanja wa Taifa. Nilipofika uwanja wa Taifa, reporting yangu ilikuwa tofauti na watu wote waliokuwa wakiripoti, kwa sababu watu walikuwa wakifika pale wanasema, bwana, leo kutoka hapa katika uwanja wa Taifa, Yanga na Simba mechi imeisha, Simba ameshinda goli 3-1, sijui mfungaji wa magoli ni huyu huyu huyu. Mimi nilipofika pale sikuenda hivyo, nilisema tu mimi ni James Tupatupa wa Sports Extra. Leo hii nakuletea mambo matatu katika mechi ya leo, Simba dhidi ya Yanga. Tena ilikuwa Simba dhidi ya Coastal Union. Katika mambo hayo matatu, jambo la kwanza ni ndoa ya miaka 60 ya bibi anayeitwa Mwanaheri dhidi ya Coastal Union. Bibi huyu ana umri wa miaka 80. Nimepiga naye story, anasema ameipenda Coast akiwa na umri wa miaka 20. Kwa hiyo hawa watu wana ndoa ya miaka 60. Shabiki wa Coastal. Nikamhoji yule bibi, bibi akaongea, nikatoka pale. Story ya pili, watu huwa wanachechemea wanapokutana na miba, kuogopa kuchomwa, lakini hii leo watu walikuwa wanachechemea kuogopa maji ambayo yamejaa kwenye vyoo vya uwanja wa Taifa kutokana na koki kuvunjwa, lakini kutofuatiliwa. Vyoo vilikuwa vimejaa maji, kwa watu wanachechemea. Nikaripoti ile, bwana bwana, unaona vyoo hivi sijui nini nini. Nilivyotoka pale nikamwambia story ya mwisho, kutana na Minyapio, namna ambavyo washabiki wa Coastal Union walikuwa wanalalamika timu yao. Wale jamani niliwekea kitonge bila kujua. Haya mambo yale wanaongea kisema, hii timu hii bora tumnyang'anye fulani. Kuna mdhamini wao mmoja mkuu sana, bora tumpole tu. Kwanza ana utanga gani? Ana utanga yule. Hii timu si tu hapa watu wa Tanga. Nikaichukua nikaipeleka. Marehemu Ruge alivyoisikia bosi akasema, hivi mmegundua kitu? Mmegundua kama huyu mtoto ana kitu cha tofauti? Hii reporting ni story ambazo tulitegemea tusikie mampira, lakini kila mtu anajua matokeo ya mpira. Kwa hiyo toka pale wakaniambia, bwana wewe baki hapa hapa Clouds. Kwa hiyo kama unataka kusoma, unataka kunini, utaendelea ukiwa hapa hapa Clouds. Nimepiga pale field miaka yangu kadhaa, kwa maana ya kujitolea. Baadaye nikaja nikachukua mkataba kuingia Clouds.
Sasa unakutana na mtihani, unaambiwa uchague A, B, C na D. Role model wake ni Clouds FM, Mama Diana aliyemwambia aende, Radi waliomchangia 40,000, au yule mwanaye aliyemwamini kwa mara 4. Napewa mchaguo.
Mwacha mwalimu Mbowe.
Mwalimu Mbowe, unanielewa sijui kuna A, B, jambo kama hapo jambo
Mzee Mbowe. Ndio maana mwanzo ulivyoniuliza nani amekuinspire nilipata shida kidogo kwa sababu haikuwa yani haikuwa hivi kwamba nimemuona.
Kumention mtu mmoja. Kuna mwanae mmoja alimpa t-shirt ya TMK ambayo Mkubwa Fela ndo alimpandisha juu.
Nakumbuka wewe amempa Sawa. Nadhani mengi ya kuhusu soka tutaingia kwenye mambo yake ya soka. Kukumaliza kabisa, umekuwa ukiandika captions nyingi sana. Either zinakuwa quote kutoka kwa mziki wa reggae haswa Bob Marley ama mziki wa hip hop.
Yes.
Inspiration hii imetoka wapi kwa ufupi sana?
Ah, sawa. Inspiration imetoka ghetto. Kwa maana ya kumbuka kuna kitu sikukizungumza, lakini wakati nilipoanza form 1 nilipokuambia nipo kwa mama mdogo, brother yangu huyo Ibra, wakati mimi naingia form 1 yeye yupo form 3 Mbezi Beach. Kwa hiyo wale jamaa walipanga ghetto mtaani kwa mama mmoja aitwa Mama Van Dume. Hilo ghetto walikuwa wanaliita single dose camp. Na hilo ghetto mimi nikawa ndo mdogo wao wa kutumwa.
Yaani bwana leo unatakiwa sijui kwenda kuchukuliwa kitu gani. Sijui bwana wewe nenda hiki. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa natumwa mdogo mdogo pale.
Technical wanaitwa kipikipiki posta.
Kipikipiki posta. Ehe. Kwa hiyo mwisho wa siku pale ghetto nyimbo ambazo zilikuwa zinasikilizwa ni Bob Marley, Notorious B.I.G. na Tupac. Ndio nyimbo ambazo zilikuwa zinasikilizwa sana. Na members wa ghetto hilo alikuwa ni Nay wa Mitego. Honei ilikuwa ni kwa upande wa hip hop. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Victor. Victor alikuwa anamsikiliza Bob Marley, lakini pia alikuwepo mtu mmoja anaitwa Msami. Msami alikuwa anasikiliza Snoop Dogg, Tupac.
Msami huyu dancer.
No, yeye jamani muhasibu sasa hivi. Anaitwa Frank Msami. Yeye alikuwa na kwa hiyo pale nilikuwa nasikiliza sana miziki hiyo mitatu. Bob Marley, Notorious B.I.G., Tupac na nani na mtu mwingine tulikuwa tunamsikiliza pale. Kwa hiyo pale ndo nilijijenga pale. Ukirudi umerudishwa shule ada, wakati watu wapo darasani, wewe ukirudi kuna mredio wetu pale. Umeweka pale One Love, unaisikiza One Love, unaisikiza One Love, usingizi umekupitia kiatu, nakuja kuamshwa, washarudi wanangu kutoka shule, tunapika mchele pale, unatolewa hivyo. Kwa hiyo ndo maana ndo muziki ambao umenijenga sana. Naweza kusema ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu kuna vitu vingi sana vipo ndani yangu vimetoka kwenye muziki.
Mtoto wa kiume alikuwa anamwambia nini kwenye koti yako ya leo ya Bob Marley? Kwamba mvua
Nasema Bob Marley kuna sehemu anasema some people feel the rain, others just get wet. Yaani kuna watu mvua inawanyea. Yaani ukisikia kwamba bwana huyu aisifiaye mvua imemnyea. Yaani mvua imemnyea, yaani ana feel. Ana feel, yani anatetemeka. Lakini kuna wengine they others just get wet, yani kaloa tu.
Ameloa.
Kaloa kashuka kwenye daladala, yake wake ni kuloa.
Yaani yake yake ni kuloa, lakini sio amejisikia mvua.
Lakini kuna mwingine ile mvua imempiga, afu ile nguo ambayo amevaa ndo nguo ambayo kesho anatakiwa labda aivae.
Nakupa mfano kidogo. Kuna tofauti kati ya mimi natoka hapa paka Mwenge kwa kutembea, alafu mvua ikanyesha, sina option, inabidi nifike Mwenge kwa ajili nipate ile. Kwa hiyo kwa jinsi ile mvua inavyoniumiza wakati naenda Mwenge, ile mvua inasababisha na feel, sina option nyingine. Alafu kuna wewe mvua ikinyesha kwa sababu uko ndani unatoka kuchezea mvua. Yaani una option kibao.
Yes. Asante.
Yaani kwamba naenda tu ninyeshewe nisikie mvua alafu nirudi ndani.
Asante. Huyo kaloa tu. Yes.
Baghdadi, njoo kuna hotspot.
Mashabiki wa Arsenal kuna namna wanafanana. Bana, leo mimi nimeenjoy, nimepata darasa la kutosha.
Brain yangu natupa
Achia na mambo yako ya ajabu. Hapo hao ungegundua wamefanana vipi?
brain ya watu ambao wanafikiria sana huwaga inakaa pamoja.
Kali.
Bana sawa, mimi nilikuwa naitwa PAGHJD, sura mpya ya zamani, Tupa Tupa upande wa kwanza tumezungumza naye mastori kibao. Tuko na Jeff, tuko na Skill Sensei, tuko na Jeff Tupa Tupa. Sasa tunakuja kwenye mambo ya soka. Ukumbuke tulikuwa tuna ile inaitwa international break.
Of course.
Kama mwema ukimwangalia, lakini ana utu wote.
Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma.